Wanasema bali heri mtu yule anayetumaini Mungu wa mambo yetu. Inua. Yesu inua. Oh Baba inua.
Namshukuru Mungu kwa kuona gisi anaendelea kutulinda na kunipa afya. Nakumbuka inga iliyopita kukazi piko mwenye alikuwa anatumika, alikuwa ni wa mupya, balikuwa namuleta. Sasa mie nilikuwa na mutreni namuonesha gisi ya kufanya kazi, nikamwambia gisi ya kutumikisha ile mashine ya kutia misumari, gisi ya kuitumikisha, na nikamwambia ufanye angalisho juu ukitia mubaya kisha unaifyonda inaweza kuwa inarusha msumari, inaweza piga mtu. Na nikamwambia kama bishawahi pite kapiga mtu mwenye alikuwa mbali na pale, akasema amesikia akakuwa kwa anatumika. Sasa nikamwacha pale, mimi kwa kwingine position alikuwa alinitia, sasa tukakuwa tuko tofauti. Niko natumika kule, nilikuwa kusikia msumari mimi ndio nakia kupiga.
Msumari inakufikia.
Nikashtuka. Msumari ukanipiga hapa kutumbo, lakini nashukuru Mungu hata kama ilipigaka nilisikia kabisa sasa vile tu gisi mtu angupigani jiwe kabisa inakuwa puf, unashtuka. Lakini nashukuru Mungu sikuweza kulumia wala chochote kile. Hapakuwa hata katrasi ka kidonda kalikuwa. Namshukuru Mungu kwa jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu.
Na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiye mchungaji wangu tena kiongozi Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiye mchungaji wangu tena umenifanya kuwa zaidi ya yote, zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka. Pata na nitaridhika, wewe ndio ndani ya yote.
Haleluya, shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Waimbaji wetu Mungu awabariki sana kwa kazi yenye mko mnafanya juu ya Mungu.
Jina na mahali mnatokea tupate kuwakaribisha kitofauti.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa jina naitwa Adrien Viki. Mimi ni mgeni hapa Marekani, natokea Malawi, bado na wiki 2 tunafikia hapa.
Shangilia kwa ajili yake. Mungu akubariki sana. Ile kiti ni yako. Usikose. Utaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yetu Adija Salumu. Mimi pia ni mgeni, lakini sio mgeni sana kivile kwa sababu nishakuwa na miezi 8 hapa.
Amen.
Ya, naishi Laven, ndo naishi. Marafiki yangu ndo walileta huku kanisa, lakini nisha kuparticipe kanisa ingine huko Batiste. Aya, nampenda Yesu na nimeokoka, nimebatizwa kwa maji mengi.
Amen. Amen.
Shangilia tena kwa ajili ya mgeni wetu. Na utukufu wa Mungu itakufuata mpaka nyumbani. Basi na sisi ambaye tuko hapa, tafuta watu tano uwasalimie. Hesabu tano. Salimu. Simama usalimie watu tano tano. Ndio. Na kama uko mama unapenda ujiunge kwa Mwenyezi Mungu awabariki. Amen.
Bushe juu ya Yesu. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi.
Wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, mtetezi.
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai.
Mtetezi,
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai.
mtetezi,
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai.
Roho nayo ikisumbuka, ujue unateseka. Akili nayo ikihangaika, ujue unateseka. Hata uko hapa Ulaya, roho yako inaweza kuwa inateseka, mwili wako unaweza kuwa iko nauma, ni mateso. Amen. Akili yako inaweza kuwa iko nasumbuka, ni mateso. Sasa teme yetu nasema, kwa nini mateso yangu inadumu? Tusome kitabu ya Yeremia 15 mstari wake wa 18. Msomaji mwema tusome. Papa ya Mungu, kwa nini mateso yangu inadumu? Yeremia 15:18.
15:18 inasema hivi. Okay.
Yeremia 15:18.
Yeah, Yeremia 15:18. Kwa nini maumivu yangu ni ya daima na kidonda changu hakina dawa?
Amen. Achia hapa.
Okay, amen.
Shangilia kwa ajili ya neno.
Yes.
Kwa nini maumivu yangu ni ya daima na kidonda changu hakina dawa? Huyu ni mtumishi wa Mungu Yeremia, alipata mateso mingi. Yeremia ni nabii wa Mungu ambaye ukaangalia ku Biblia ni mtumishi wa nguvu mwenye Mungu alikuwa anatumikisha kimaajabu. Kwa manabii wa Biblia wote anaweza kuwa waine mwenye uwezo na nguvu mingi ambaye Mungu alikuwa anamtumia, lakini alikuwa anajiuliza kwa ajili ya maisha yake, kwa nini mateso yangu inadumu? Amen.
Amen.
Mateso tutaikamata ku quatre dimensions. Dimension ya kwanza ya mateso, situation yenye inadumu bila wewe kutaka. Situation yenye inakawia kwa maisha yako bila wewe kutaka. Hiyo ni dimension ya kwanza. Amen.
Amen.
Dimension ya pili ya mateso, situation yenye inakuwa hata sujet ya haya kwa maisha yako, unakuwa unaisikilia haya. Ukikala wewe peke kushambre, unalia, unaanza isikilia haya, unasema iko sawa, watu wote wanajua hii situation. Haleluya.
Amen.
Dimension ya tatu, situation yenye ikisha changer identité yako. Unajua unakuwa na identité fulani, lakini banakubatize na ingine identité, banakuita soit célibataire endurci. Unasikia?
Amen.
Amen.
Yo, wewe mwenyewe unaoa, hautajua mateso ya célibataire.
Iko mingi sana.
Banakupa jina.
Makubwa.
Donc ina change jina yako, identité yako inabadilika. Soit wanakupa mgonjwa, kale kazaifu. Amen.
Amen.
Ule tasa. Unaona, sujet yako, jina yako inabadilika.
Kesheni.
Kesheni. Sijui nani ataniletea ingine mfano.
Ndio yako ile.
Shangazi. Amen.
Amen.
Hatokake kwao, wanakuita shangazi. Nani mwingine atanipa jina? Ile yote ukitia pamoja shindikana.
Kokobari. Kokobari.
Kokobari.
Ule mtu hautajua mateso yake kunivo gani.
Kokobari.
Haleluya.
Amen.
Dimension ingine ya mateso ya ine, unaanza kujiuliza, iko kesho nitatoka siku gani kwa hii situation? Nao ni mateso.
Yeah.
Amen.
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 Nitavoyaja Amerika siku gani? Si ni mateso? Unaanza kujipoze makesio. Hii utasa itaishaka siku gani? Huu uselibatele yangu itaishaka siku gani? Iko maulizo iko ndani yako na unaumia. Na ndio Yeremia anasema kidonda changu hakina dawa. Haleluya. Inadumu milele. Iko nauliza Bwana, sunitendee makubwa. Kwa hiyo dimension ine ya mateso ndio tunaenda kuona sasa cause yenyewe inaleta mateso kwa maisha ya mwanadamu. Cause. Unaweza kuwa pale usione mtu yuko ndani ya gari unasema iko mzuri. Usione tunanenepa hapa Marekani unasema mtu ule iko mzuri. Iko na vitu inamtesa. Anatembea mgari ya mzuri lakini anateseka. Amen.
Amen.
Anavaa vizuri, anavaa nguo, anapendeza, lakini ukiingia katika ulimwengu wa roho, ule mtu ana mateso ambaye inamsumbua. Tuone cause inaleta mateso kwa maisha yetu. Kuna macauses mingi karibu 7 tutaona leo. Amen.
Amen.
Cause ya kwanza inaingiza maisha yetu kukua danger. Juu maisha yako kukua danger, hautaishi mzuri hapa chini ya jua. Iko chapa. Amen.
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 Sema chapa.
Chapa.
Chapa mbaya. Chapa mbaya. Cachet. Tena ikashe ku cachet spirituel ambayo ulipata na wewe hujui. Amen.
Amen.
Chapa watu wanaipata katika ndoto. Unapewa chapa huko katika ndoto. Chapa ya kwanza mtu mmoja ni monaka akafika ukaze manamchukiaka tu. Haleluya.
Amen.
Unisomee kwanza Wagalati kama chapa iko, kama ya Mungu iko na ya shetani. Galati 6:17. Mwenyewe tu anapata anasoma. Hata wewe Prosper, hata Papa ya Mungu, hata nani mwenyewe anapata wa kwanza Galati 6:17.
Wagalatia 6:17 inasema hivi: tangu sasa mtu asinitaabishe,
Tangu sasa mtu asinitaabishe,
kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Amina.
Amina.
kwa maana nimechukua mwili wangu chapa yake Yesu. Huyo alikuwa mtumishi wa Mungu Paulo akisema mtu asimutaabishe na mtu asimsumbue. Yeye yuko na chapa ya Yesu, atafanya kazi na ataenda mbele na Injili. Upende usipopenda, yeye ana chapa ya Yesu.
Amen.
Amen.
Kama kuna chapa ya Yesu juu ya shetani iko. Juu kuzimu inakopie kila kitu yote nye iko ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa pale uko na chapa ya kuchukiliwa, unapendeza, lakini kuna chapa ambayo iko ndani ya mwili yako ya kukataliwa. Unapata bibi anakukataa. Msiwaze kama wanaume wabili wakatalaki. Haleluya.
Amen.
Uko na chapa ya kukataliwa. Unapata mke anaenda, unamtwala mwingine anaingia, anafanya wewe miezi 6, anaenda tena.
Anaenda zake.
Kuna mtumishi mmoja ananipigia telefoni huko Kampala. Bibi wa kwanza alienda, wanazala watoto wawili, na mwingine alioa tena naye alishaenda. Kisha ananipigia, papa, mimi nataka oa. Munipatie kwanza jibu yenye mimi naweza mpa huyo bwana. Yule bibi angali pale. Kumbe asha kuinjecte, asha kupiga ile chapa. Kwenye huko kuna marke ya seliba, ukapata fiancé, bwana anakupenda, anakufurahia, lakini unaikala 2 mois, lakini unageuka tena célibataire. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna watu anaikala 2 mois na waza alifanya ndoa, kumbe chapa iko pale. Ndoa haiko kusema chapa imetoka. Chapa inaweza kabaki na unafanya ndoa.
Chapa ipo.
Amen.
Amen.
Na unaingia kwa unyumba juu marke ya célibat iko juu yako. Unafanya miaka 2 unazaa watoto wawili, lakini ile chapa iko na kuréclamer urudie nani célibataire. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapaswa kuchunguza maisha yako, eske maisha yangu inaenda namna gani? Sina hiyo chapa, lakini nakutangazia leo, chapa yote yenye mwili yako Mungu aizimishe leo.
Amen.
Yenye wao ujue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kozi nyingine inaweza leta malaria kwako, souffrance. Misingi ya jamaa. Sema misingi ya jamaa.
Misingi ya jamaa
Misingi ya jamaa.
Hii majamaa ambayo tunatoka ndani ina maproblème mingi.
sana.
Wewe ndio ujue. Na hiyo maproblème yote hawayaiombeaka. Kuna familia ingine mpaka watu wapate magonjwa ya diabete kwa mfano. Amen.
Amen. Kwa genetic.
Na wewe uko kwa ile ligne hypertension, kifafa, kuanguka. Amen.
Amen.
Kuma jamaa kama ulitokea pale, sheti ile magonjwa ikuwe juu yako. Kuna ile vitu ya ukoo ya kifamilia kabisa. Tutaona mfano katika Biblia. Unatoka kwa familia ya kichawi par exemple. Kule kulikuwa wasorcier mingi. Ujue damu yako iko na pourcentage ya ile sorcellerie. Hata kama huyaanza ruka. Amen.
Amen.
Batakuinitier pole pole kumandoto. Kuna mama mmoja ananipigia telefoni anasema anataka toka kwa state nyingine akuye hapa. Aikale kwa nyumba yangu. Juu anaona kama balisha mbeba kuzimu. Iko na bachao, iko na kula nao manyama. Sasa aisha shinda kujitosha. Amen.
Amen.
Nikamwambia hiyo iko vitu ya asili yenu. Juu kila mara namuona mama yake kwa ile marenio. Mama yake mzazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na akakonfirme mama yangu iko mlozi, iko porte malaria maisha yangu. Mimi nasema nani akakwambia mama yako ni mchawi? Anasema ni mimi peke. Nikamwambia usinipiganishe na mama yako. Unasemaga watumishi wanavunja manyumba ya watu mingi. Waongea watu bachawi, mama anakatala mtoto, Mimi nasema mimi siko kwa ile niveau. Juu mama yako angali vivant na wewe ungali pale. Mimi naombeaga mama yako na kuombea na wewe. Amen.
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 Sasa sawa unaanza kutangaza mama yako ni mchawi. Atasema pasteri wako ndio anakuambia.
Mhm.
Unisaidie wewe peke uende kusema mimi nalota mama yako mchawi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anamuona kila siku. Nikamwambia hivi, ulitoka kwa kizazi ya wachawi na wewe huko kuriski na balisha kukuteka mateka. Amen.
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 Biblia inanihakikisha kwamba Laban ndio alizala Rachel kwa Biblia. Amen. Akazala na nani? Na Lea.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Laban alikuwa anafanya uchawi. Alikuwa anafanya uchawi, alikuwa na miungu yake. Biblia inasema hivi, Rachel akapata bwana, akampata Yakobo. Wakati Rachel alimpata Yakobo, Yakobo alikuja kwa Laban na akaishi pale, akatumika hapo. Wakati alimchukua mke wake Rachel aende naye, kumbe Rachel naye akatoka na uchawi ya baba yake Laban. Haleluya.
Amen.
Rachel kwenye alienda kuolewa na Yakobo, Biblia inasema wakazaa watoto. Akazaa Joseph, akazaa na Benjamin. Amen. Wakati aliwazaa watoto wawili, Laban akasema nini? Miungu yangu inapotea, uchawi yangu inaenda wapi? Yakobo, umenibeba kitu yangu. Amen.
Amen.
Yakobo anasema mimi sikubeba. Rachel naye akanyamaza kimya. Kumbe ni yeye alichukua uchawi ya baba yake akaenda naye. Yakobo bwana yake na Rachel akasema hivi, mwenye alichukua uchawi yako juu na nimenasemi akufe. Haleluya.
Mm.
Akufe. Wakati Rachel alizaa Benjamin, ile neno ikamkamata akakufa na kisha kuzaa Benjamin. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Benjamin alizaa Saulo. Saulo alitoka kwa ile kizazi. Amen.
Amen.
Kukizazi ya kichawi tu. Biblia inasema wakati walimpakaa mafuta, kumpakala Saulo mafuta, bakamwambia hivi, Saulo, kwenda kukaburi ya Rachel utakuta watu wawili wanakuchunga. Amen.
Amen.
Batakwambia cha kufanya. Saulo naye akaenda mpaka kaburi ya Rachel. Si alikufa juu ya uchawi yake. Amen. Kutoka kukaburi ya Rachel, Biblia inasema alikuta watu wawili kaburi na wakamwambia kenye atafanya. Wanasema kwenda utaona punda. Na saa alienda akaona hiyo punda, sijui Biblia inasema huko
Mwanzo 31 30 a 30 inasema hivi.
30.
34, 30, 34.
Oh, 31 30 34 inasema hivi. 34 inasema, basi Rakeli alikuwa ametoa terafi na kuziweka ndani ya matandiko ya ngamia, akakaa juu yao. Labani akatafuta katika hema yote, lakini hakuzipata.
Akatafuta uchawi yake kuhema yote akupata.
Akamwambia baba yake, bwana yangu akasirike, kwa maana siwezi kusimama mbele yako, kwa sababu namna ya wanawake ni juu yangu. Akatafuta, lakini Hakukuta terafi. 36.
Usharuka sana. Mwanzo 31 30 à 34.
31, 30 à 34.
Okay. Na sasa unataka twende sana kwa sababu una hamu sana kwa nyumba ya baba yako. Lakini kwa nini umeiba miungu yangu?
Kwa nini unaiba miungu yangu?
Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu niliogopa, kwa maana nilisema, labda utaniondolea binti zako kwa nguvu. Trande. Na kwa mtu gani utakayekuta, kwa kuwa nayo miungu yako hataishi mbele ya ndugu zetu? Tambua yaliyo yako mkononi mwangu uyajitwalie. Kwa sababu Yakobo hakujua ya kama Raheli aliiba.
Yakobo hakujua kama Rachel alishaiba miungu.
Labani akaingia katika hema ya Yakobo na hema ya Lea na hema ya vijakazi wawili, lakini hakuikuta.
Hakukuta miungu yake.
Akatoa katika terafi na kuziweka ndani ya matandiko ya ngamia, akakaa juu yao.
Rachel akakaa juu ya miungu akaifichika ngamia.
Labani akatafuta katika hema yote, lakini hakuzipata.
Hakupata.
Na njoo mwisho pale.
Amen.
Amen.
Biblia inasema Rachel juu alizoea uchawi, alikuwa katika kizazi ile, alishaingia kwa ile uchawi, akaifurahia, akaenda nayo kule kwenye alienda, na ile uchawi ndio ilimwangamiza. Haleluya.
Amen.
Sijui ulitoka mkizazi gani ambaye kuna maprobleme mingi na ile problem
Amen. Amen.
hiyo mapepo inakuja na magonjwa. Sema amen.
Amen.
Watu wengi wanagonjwa hapa, mizimu na mapepo na magonjwa mengine inatokana na huyu mwanaume wa usiku. Anakuja na kuvizitana kuachia, anaenda. Lakini kama anakuja kwako akuache tangia leo.
Amen.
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 Unaweza unapata mwanamke katika ndoto, ni yule ndio ataleta hewa mbaya kwa maisha yako, kuleta blockage na wanamke kukukataa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hiyo koze ya pili naacha watu wanapata mateso. Tuingie koze ya tatu. Koze ya tatu, roho mzuri sana. Unaweza kuwa na roho mzuri sana unapata shida.
Kweli.
Amen.
Amen.
Roho mzuri sana inaweza kuacha unapata problem. Kuna mtu mmoja alishasaidia masikini kunjia, anatosha pesa yake kuna mpa, na tangia pale hakupata tena pesa maishani mwake. Na sasa alimpa ule mtu, aliwaza ni mtu, kumbe ni mzimu.
Mm.
Roho mzuri. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu alitaka saidia mtu, anamuona yuko barabara, anasema nimbebe kwa gari yangu. Anamsimamia, anambeba, kufika mbele anamuonesha bunduki na anamuua, anamtupa pale, anaenda na gari. Roho mzuri. Roho mzuri. Kuna mtu alitosha watu kujamaa yake, anamtosha ku village, anasema nimlete kwangu aikale. Juu village haiko mzuri. Alipofika nyumbani anamuua mwenye nyumba.
Mm.
Roho mzuri. Haleluya.
Amen.
Tusome Biblia kama roho mzuri sana iko autorisé ama hapana.
So, yeah.
Roho mzuri sana eske iko autorisé? Hapana. Soma Ecclesiastes 7:16. Mhubiri 7:16.
Roho mzuri sana itakuuisha.
Haifai kila wakati.
Mhubiri 7:16.
7:16.
Usiwe na haki kupita kiasi,
Amen.
Usiwe na haki kupita kiasi.
wala usijiongeze hekima mno.
Usijiongezee hekima sana. Mimi mwenyewe nasaidiaka pale.
Kwani kujiangamiza mwenyewe? Kwa nini kujiangamiza mwenyewe?
Kwa nini kujiangamiza mwenyewe? Shangilia kwa ajili ya neno la Bwana. Usiwe mwema kupita kiasi. Usiwe tena wewe njoo roho mzuri kushinda watu yote. Ujiangalie mwenyewe juu utakuja kujiangamiza mwenyewe.
Mwenyewe.
Amen.
Amen.
Esi mimi naandika pale.
Hapana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni maandiko, Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Natafuta motifu.
Roho mzuri sana. Tunaingia ukoze ya ngapi?
Ya ine,
Yenyewe inaweza ikaleta mateso kwa maisha yako. Ndoa mbaya. Sema ndoa mbaya.
ndoa mbaya.
Nani ayaoa hapa?
Sefasi.
Kama wayaoa fanya research mzuri.
Pole pole.
Haleluya.
Amen.
Pole pole kunywa maji baridi.
Ndiyo.
Ingia mchumba yako, omba Mungu. Baba, ule njo bibi mwenyewe nitaikala naye maisha yote. Kwa nini unataka fanya engagement yenyewe haitatokaka?
Ah, kweli.
Sasa ukakuwa presse, utaanguka ukibamba moya ambayo utakuwa unalalamika kila siku.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa ambayo inaweza ikaleta maisha yako kuteseka kila siku. Unaoa bwana mwenyewe iko mea arme usiku.
Mm.
Kazi yake kuua watu ndio anakuletea pesa. Unaweza ukaanguka kwa mateso yenyewe hautajitoshaka ndani. Eti unamuulizaka bwana wako pesa unatosha hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa mbaya. Unisomee Hebreo 13 4 mpaka 5.
Waebrania.
Ndoa mbaya inaweza acha unachukia na dunia hii. Sema jua nini niliingiaka kwa hii dunia. Kila siku makofi kunyumba.
Mm.
Bibi haikalake kunyumba. Utateseka maisha yako yote. Unamuuliza unaendaka wapi? Anakwambia uniache. Usinisumbue. Auko Mungu wangu.
Mm.
Waebrania 13
Imekuwa ndoano.
4 mpaka 5.
Ndoa imekuwa ndoano.
Unapata Bwana iko na mabibi 15. Utateseka sana. Soma Hebreo 13 4-5. Karibu.
Waebrania 13:4-5 nasema hivi: ndoa na iheshimiwe na watu wote,
Amina.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote.
na malazi yawe safi,
Malazi yawe safi.
kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Amina.
Amina.
Amen. Chapia neno la Bwana makofi.
5 inasema hivi: msiwe na tabia ya kupenda fedha,
Msiwe na tabia ya kupenda fedha.
muwe radhi na vitu mlivyo navyo,
Mm.
Muwe radhi na vitu mlivyo navyo.
kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Amina.
Amen.
Amen. Mungu akubariki. Ya zamani zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bale bababa mbasibebie banaongeaga na banamuke ya zamani zamani.
Mm.
Hiyo ni mateso kwa mke wako, unamtesa kuroho. Juu vidonda vya ndani, Yeremia alisema hata vidonda vyangu havina dawa, inauma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaongea na nani?
Ogopa bwana mwenye telefone yake hapendi uguse.
Kituo cha polisi.
Ukitaka rukia tu hivi anarukia. Anatia kodi.
Ikasona
Ujue kuna probleme pale.
ikasona natoka mudushi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona bibi yako yuko na telefone hapendi uguse kwa ile saa, utagusa nyuma ujue iko nazimisha kwa message fulani walikusukumia. Kuna watu wanasukuma message. Teknolojia iko evolue, biko naandikia bibi yako barua na uko naye pale. Na barua inaingia, anasoma, anamaliza, anazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Membale ile rasi haiko hapo.
Haiko hapa.
Hapa ni patakatifu. Tujichapie makofi. Amen.
Amen.
Hii telefoni mnaona pale iko hatari, inaleta shida, inaleta mateso mnyumba.
Ni hatari.
Matumizi mbaya ya telefoni inaleta shida. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndoa mbaya saa yetu naishi. Ya sita ni dhambi. Dhambi inaweza leta mateso kwa maisha yako, na mateso inadumu. Dhambi, mnasikia dhambi, mwache dhambi, mwache dhambi, watu hawasikie, mwache dhambi. Unajua tunapaswa kuwa connected na Yesu.
Yes.
Ukikuwa connection na Mungu utaogopa dhambi.
Amen.
Mtu mwenyewe hana connection na Yesu hataogopa dhambi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Juu kama uko déconnecté na Yesu, ujue kifo yako iko tayari.
Amen.
Si unaona samaki ndani ya maji ikakuwa déconnecté na maji,
Mm.
Nakufa.
ataishi tu quelque temps anakufa.
Amen.
Est-ce que maji ndio inahitaji samaki? Maji ndio inahitaji samaki? Hapana.
Samaki ndo anahitaji
Samaki ndio anahitaji.
Ndio nahitaji maji.
maji.
Amen.
Amen.
Hii mimea tunataka panda ikakuwa na connection na udongo itaishi. Ikikuwa déconnecté na udongo inakufa.
Mm.
Amen.
Amen.
Est-ce que udongo anahitaji mimea? Mmea ndio anahitaji